Hizi dawa zetu ni ndani ya siku 3 tu, mwezi mzima, hiyo changamoto yake imefanyaje? Imeisha. Dawa zetu huwa zinatibu chanzo cha tatizo. Dawa zenu zinauzwa ghali. Mwambie tu huyo mtu, dawa zetu zinauzwa ghali kwa sababu zinatibu. Dawa zetu zinatibu chanzo cha nini? Lakini unaanza kupata matokeo ndani ya siku ngapi? 3 mpaka mwezi mzima. Watu wanaumwa 100%. Na umetumia sana vinywaji, wengine wanakunywa pombe, wengine wanavuta sigara, mwingine labda yuko shambani anapiga dawa, zile dawa zinaingia kwenye nini? Lakini wamama na wababa huwa tunatumia rungu sana. Mnajua ile ya kulia nani? Mbu. Unasema naua mbu, kumbe unajiua mwenyewe. Wakati unaua mbu kuna masaa na masaa na masaa ambayo unatakiwa upige dawa, alafu kisha maliza ndio uingie ndani. Dawa huko majumbani tunatumia White Dent, tunatumia Colgate, si ndio jamani? Zile dawa mtoto anapotumia unatakiwa atumie chini ya uangalizi wa nini? Wa mtu mzima, kwa sababu zina fluoride nyingi sana. Au wewe mtu mzima unatakiwa utumie kama njegere, lakini wewe unachukua mwanzo wa mswaki mwisho wa mswaki. Unashangaa ile dawa ni tamu, mtoto anaingia ndani anaiba, anakula yote, anaenda kuharibu mfumo wake wa nini? Wa chakula, utumbo unakuwa ni shida. Kuna dawa moja hapa inauzwa ya kwetu, dawa ya meno hiyo ambayo imetengenezwa na asali, imetengenezwa na nini tena? Na karafuu. Ile dawa hata kama una shida kiasi gani, wewe nenda kapige mswaki alafu tafuna umeze, haina nini, na inatibu magonjwa 13. Inatibu meno kuuma, fizi kutoa damu, harufu mbaya mdomoni, inatibu mpaka kikwapa. Watu wenye pumu inatibu, inatibu kikohozi. Kama mtu ana shida ya kikohozi na mafua, unapaka tu hapa. Lakini dawa ile ile huwa inaisaidia sana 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 kwenye vidonda, kukausha vidonda vinapona, kidonda cha moto au kidonda ambacho mtu amepata nacho ajali au amejikata. Lakini wewe leo umeambiwa kupima check up tu ya mwili mzima shilingi 30,000. Pima afya yako. Wengine wanaogopa, nikipewa jibu gani? Labda nitapewa jibu labda naumwa sana, imekuwa si bora uambiwe unaumwa ujitibu kulikoni ukae na ugonjwa uje ufunge pa. Hiyo twende tukatoe elimu ya afya, tukasaidie watu. Watu ni wagonjwa, watu wanaumwa. Jamani, tumeambiwa mboga za majani ni chakula bora na matunda, si ndio eh? Hivi imagine mboga ya majani, yule mwenzako anafanya biashara, si ndio? Anapiga dawa usiku saa 10, asubuhi wa mama wanakuja na mabeseni yao. Mboga inachuma pale, unapewa, haijaisha hata masaa mangapi, hata siku ngapi, unaenda unakula. Ile ni bomu, sio bomu? Bora uchukue virutubisho vyako pale, ufanye mwili wako uwe salama, sumu zitatoka, utakuwa salama, alafu utaujenga mwili wako, utakuwa salama. Ni kampuni ambayo imesaidia watu wengi sana. Mimi juzi kaka mmoja zilikuwa zimefeli. Kaka mmoja ambaye amepaki gari yake huko chini, anakuambia kule kazini kwao ameondolewa kwenye kile choo chake kwa sababu anaumwa. Lakini alikuja nikamuuliza, wewe nakuona bado uko katika hali nzuri? Anakuambia sipati mkojo kabisa, figo zangu zimefanyaje? Lakini leo anapata mkojo na anakunywa maji lita 2.